Upendo wa mama kwa mwanaye. Habiba alikaribia kumpoteza mwanaye kutokana na ugonjwa ambao wakati huo hakuwa anaujua. Tangu kuzaliwa kwake, mtoto huyu amekuwa akipelekwa hospitali moja hadi nyingine. Walimtibu maradhi mengi ikiwemo malaria na maambukizi ya damu, lakini hakupata nafuu kamwe. Ndipo walipompeleka hospitali kuu ya Garissa kwa uchunguzi zaidi.
Waxay dhaheen cunugan ilmaha farmashiyaha geynaysan iska daaya. Malaria ma qabo,
Walituarifu kuwa mtoto hana malaria wala maambukizi katika damu. Walisema alikuwa tu hana damu ya kutosha mwilini, anemia. Alikuwa hatarini na alihitaji kuongezwa damu kwa dharura.
dhiig inaa loo keeno waay. Aniga keliya la wadaa iga. Bas waxaan dhahay dhiig cunuga
Niliwauliza iwapo kuna njia nyingine mbadala ya kumsaidia, lakini walisema hakuna. Mimi nilikataa wasimwongeze damu.
dhiig kasii dhamaynaya kaarka waay. Bas waan soo qaaday meesha isbitaalka, dhiiggii waan diiday.
Ni wazo hilo la kuongezewa mwanao damu lililowatia hofu Habiba na mumewe. Familia yao nzima iliwaunga mkono kwamba wasikubali ushauri wa daktari na badala yake wakajaribu kumtibu kienyeji. Wanaamini kuwa kuongezewa damu ya mtu mwingine kutamletea mwanao madhara zaidi.
Dhiigga ma kasaayo meeshii laga keenay bacdi.
Mimi ndiye niliyekataa wasimwongezee damu kwa sababu sijui damu hiyo imetoka wapi, na wakimpa damu hiyo huenda ikawa imetoka kwa mtu mlevi au kutoka kwa mtu anayekula nyama haramu.
Qof bakti cunayo uu yahay.
Qofka waxaa la arkaa inuu tuug yahay. Qofkan waxaa la arkaa wuxuu
Damu inaweza kutoka kwa mtu aliyekuwa mwizi, inaweza kutoka kwa mtu mwenye tabia mbaya. Je, daktari walichunguza hilo katika damu pia? La, walichunguza tu iwapo damu ina magonjwa yoyote, lakini hiyo damu baadaye inaweza kumfanya mwanangu kuwa mhalifu au mwenye tabia mbaya.
iyada ha ahaato cunuga inuu iskoris kaa noqdoba oo dhiig iskoris lagu shubo.
Madaktari walijaribu kila namna, lakini walishindwa kusafisha imani hiyo kutoka kwa familia hii. Lakini sio Musa na mkewe pekee walio na imani kama hii. Watu wengi walio karibu nao wanashikilia msimamo kama huo huo. Japo maisha yao ni ya kawaida ya vijijini, imani za kitamaduni zimekita mizizi katika jamii hii. Wengi wao wanakiri kuwa waliamini tu visa walivyosimuliwa na wazee wao, na hakuna aliye na ushahidi kuwa mtu anaweza kuambukizwa tabia mbaya kwa kuongezewa damu.
Nin cidda igu imaado aniga waxa ii sheega ma jiro, laakiin magaaladii iyo dadkii iyo wixii kulli markaan fiiriyey
Hakuna aliyenijia na kunieleza athari hizi za kuongezewa damu, lakini ni imani ambayo kila mtu katika jamii yetu anaamini, na pia mtizamo wangu mwenyewe. Huu ndio msimamo wangu.
dhiiggiis kale umaa ku jira mug, saasay ila noqotay marka.
Kwa bahati mbaya, mtazamo kama huu unafungua milango zaidi ya imani potofu za kitamaduni na za kidini. Musa anasema yeye anaamini mambo yakishindikana kabisa, anamwachia Mungu kumwokoa mwanaye, lakini hawezi kukubali kijana wake kuongezewa damu ya mtu wa nje ya familia.
Dhimashada Ilaahay u haya.
Kifo kipo mikononi mwa Mungu, lakini mimi binafsi sikubali kamwe kumpa mwanangu damu.
Lakini sasa wahudumu wa afya wanaingiwa na wasiwasi mkubwa juu ya jambo hili. Waliapa kuokoa maisha kwa njia yoyote ile, ila pia hawana budi kuheshimu matakwa ya wagonjwa wao.
Some patients, when they are given blood,
Baadhi ya wagonjwa tukitaka kuwapa damu, wanasema hiyo damu haijatoka kwa familia yao. Mara nyingi wanakataa, ilhali mgonjwa anahitaji damu kwa dharura. Hakuna sababu yoyote kuamini kuwa mtu akipewa damu kutoka kwa mtu mmoja, basi pia tabia zake zinapitishwa kwa mgonjwa yule. Damu ni damu, na ile damu tunawapa wagonjwa sisi tumeifanyia uchunguzi wa kutosha, hauna ugonjwa wala madhara yoyote.
Kote barani Afrika damu ni kifaa muhimu sana, lakini kuna uhaba mkubwa. Kwa bahati mbaya, kifaa hiki hakiwezi kuundwa katika mahabara wala kuuzwa madukani. Kwa hiyo madaktari wanategemea watu wanaojitolea kwa hisani tu kutoa damu. Lakini itikadi zisizokuwa na msingi na imani potofu za jadi zinahujumu juhudi zozote za kukusanya damu na hivyo kuyaacha mabenki ya damu bila.
Somali communities have no good character of blood.
Ni wazi kuwa jamii ya Wasomali haina ule utamaduni wa kutoa damu, hawajitokezi. Tunapofanya kampeni za kukusanya damu, kile tunachofanya tunategemea jamaa na familia ya mgonjwa.
Kwa mujibu wa madaktari hapa, mji wa Garissa unakabiliwa na uhaba wa damu. Kwa wastani kunahitajika painti 400 kwa mwezi, lakini mara nyingi wanashindwa kufikia lengo hilo na hivyo hospitali zinaachwa hali taabani. Lakini itachukua juhudi zaidi za pamoja kubadili msimamo wa jamii hii. Jambo la muhimu ni kuangazia dini. Wakazi wengi hapa ni waumini wa Kiislamu na kabla ya kingine chochote wanafuata zaidi ushauri wa dini na viongozi wao wa kidini.
Daktari akisema hii mtu akipewa hii kitu, hii dawa atapona, akishinda kupewa hii damu atakufa, hali yake si itakuwa hatari. Inapewa, dini ya Islam inakubalia, haikatazi, bora tu hiyo kitu imepitia daktari na imeshachunguzwa na imeshakamilishwa. Sio sharti yule anatolewa kwa damu awe Muislamu ama asiwe Muislamu, sio sharti.
Viongozi hawa wa kidini wanakiri kuwa pia wanayo lawama, kwani kwa muda mrefu wamepuuza swala muhimu kama la utoaji damu, lakini muda umewadia sasa kuweka sawa maelezo kwa umma.
Watu wengi hawajaelewa mpaka sasa kutoa damu na kujiweka damu, na hiyo imekuwa kwa sababu ya kufundishwa. Mashekhi hawakujishughulisha na madaktari pia hawajashirikiana na mashekhi. Vile hiyo maneno wananchi wanaweza fahamu vizuri, wanaweza faidika na wanaweza elimishwa, ni mashekhi, viongozi wa dini na madaktari washirikiane.
Huku viongozi wakitafuta suluhisho, huenda ikachukua muda mrefu kuwafikia familia kama ya Musa na mkewe. Wanatarajia mtoto wao wa saba, na hili swala la kuongezewa damu, licha ya umuhimu wake, hawajalipa kipaumbele katika maisha yao. Kwa sasa wanashukuru tu kuwa mwanao anaendelea kupata nafuu na wana matumaini kuwa dawa za kienyeji zitaendelea kuwasaidia panapotokea dharura yoyote.